Wadau wa mazingira kwa siku ya leo tunaungana jitihada za serikali za kusafisha mazingira kwa maana ya kulinda hasa fukwe za bahari kwa ajili ya uchafu unaotokana na hasa taka za plastiki, kwa namna pekee katika kipindi hiki cha mazingira. Lakini pia kwa namna pekee leo tarehe 25 mwezi wa 4 ambao ni siku ya malaria duniani ambayo inaadhimishwa kote duniani, ikileta kwa na hamasa kwa watu kwamba kuwekeza, kuvumbua na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kujilinda au kulinda afya ya watu kutokana na magonjwa ya malaria ambao ni ugonjwa ambao unaua watu wengi duniani. Kwa hiyo tunaungana pamoja na ofisi ya makamu wa rais kwa upande wa mazingira, lakini Wizara ya Afya kwa upande wa siku ya malaria duniani, tukishiriki katika usafi wa fukwe hii kwa kushirikiana na kampuni ya JSK Elekeza ambayo inahusika na masuala ya mazingira pamoja na WWS ambayo pia inahusika na masuala ya mazingira. Karibuni. Kwa pia jitihada za kufanya usafi hapa leo ni pia mchango wa kupunguza uchafu ambao ni sehemu pia mazalia ya mbu ambao unasababisha ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo zoezi hili linatupeleka katika kutoa mchango wa kusafisha fukwe ya bahari kwa ajili ya kushiriki siku ya Mama Sayari Dunia kwa ajili ya kulinda afya ya mazingira, lakini pia katika kupambana na ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo walioko mbele hapa kama nilivyosema awali ni wanataasisi au asasi za Agenda, WWS pamoja na JSK Elekeza. Kwa hiyo karibuni tushiriki katika zoezi la usafi katika kuadhimisha hizo siku mbili, na hasa leo ikiwa ni siku ya malaria duniani. Asanteni.
Tunashirikiana na wenzetu kama kampuni inayoshughulika na mazingira, basi na kuweka mazingira yetu yawe safi kwa ajili ya kujikinga na malaria. Kwa hiyo ni tunatoa wito au rai kwa wadau wote, tutunze mazingira yetu na sisi yatutunze, kwa maana tukiyatunza basi hatuwezi kupata mazalia mengi ya nini, ya mbu, pamoja na mazingira tunayoishi, mazingira tunayofanyia kazi, au kama leo tulivyo katika hizi fukwe tunakutana, watu wanakuja, ni sehemu za kustarehe. Kwa hiyo tusipozisafisha hazitoweza kutulinda na tunaweza kupata nini, maambukizi ya malaria. Asante.